Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na karibu kutoka kwa mapumziko. Hii leo tuko hapa katika hospitali kuu ya Machakos Level 5 ambapo twaungana na muuguzi ama daktari wa lishe bora kwa jina Stella Mutinda atueleze maoni yake kuhusu mada ya leo. Karibu na utueleze maoni yako. Karibia karibia hapo.
Habari zenu, majina ndio Stella Mutinda. Mi nafanya kazi level 5. Level 5 ni hospitali iko Machakos Level 5, ndio hospitali kubwa Machakos Level 5. Na mimi ni nafanya department ya nutrition, yaani lishe bora. Leo tulikuwa tunaongelelea juu ya watu wanashindwa kukula ama loss of appetite. Na loss of appetite inakujanga kama mtu ako na depression ama uko na mawazo mingi zimekufanya ujisikii kukula, ama sometimes sadness, grief ama prolonged ama kukunywa dawa kwa muda mrefu inaweza leta loss of appetite. Na ikiendelea hivyo inafanya mtu hata kilo zake zinaenda chini, na kilo zikienda chini unakuwa immunity ama kinga yako imeenda chini pia. Kwa hivyo tunahimiza watu wakiwa na loss of appetite wakuje hospitali, waeleze daktari, tuangalie vile tunaweza saidiana kwa madawa na kwa counseling, tuone mtu akiendelea kukula vizuri.
Hebu Stella tueleze takrimu na ni watu wa aina gani ambao wanashindwa na lishe bora ama kukula?
Nimesema watu wanashindwa kukula, it cuts across the ages. Inaweza pata mtu mwenye sadness ama grief, ni mtu maybe amefiwa na ni mtu mzima, lakini sana sana watoto tunaona wanashindwa kukula na kilo zao zinaenda kwenda chini. Na watoto wakishindwa kwenda kukula vizuri, ama ndio mtoto akule vizuri na aendelee kilo zake zikuwe mzuri, tunasemanga kuna zile ni tunafuata njia. Unapopea mtoto chakula, kwanza tunahitaji hygiene, chakula ikuwe iko safi. Tunasema tunaongezea variety za kula za aina aina, si chakula moja kila wakati. Huyo mtoto anakula chakula kiasi gani ama the amount, anakula kwa muda gani ama frequency, na anakula thickness hiyo chakula inakuwaje ndio mtoto akue vizuri. Kwa hivyo unapata mtoto ameshindwa kukula na chakula chenye anapewa hakuna variety, ni maybe ni chakula moja ya aina moja, kwa hivyo pia appetite yake inaenda chini. Ama chakula chenye dawa anakunywa pia inampatia appetite. Na watoto saa zingine wajui kwa nini wanakula chakula. Kwa hivyo, kwa maana mtu mkubwa, mtu mzima akiwa na loss of appetite na anajua umuhimu wa chakula, atajibidisha kule. Lakini mtoto hawezi jibidisha kule, ni mama amjibidishe kukula.
Mikakati gani mmetia katika kaunti ya Machakos? Kwa sasa umetuambia watoto ndio wanashindwa kukula. Mnafanya nini kama kaunti kuhamasisha wazazi na watoto wale wadogo, vitu kama hizo?
Wamama wanapokuja clinic, tunasemanga kuna kitu tunaitanga maternal, infant and young child nutrition. Tunaanzanga kuongea na mama kama wako na wajawazito. Wakijifungua tunawaambia jinsi ya kulisha watoto. Yaani tunasema watoto wanapaswa kunyonya kwa miezi 6 bila kupatiwa chakula. Ukijisikia mtoto anahitaji chakula kama hajafikisha umri wa miezi 6, unakula hiyo chakula ananyonya kwa matiti. Anapoanza kukula akifika miezi 6 ikiisha, tukianza mwezi wa 7 ndio tunaanza kuambia mama juu ya variety, hizo chakula atakula ni chakula gani. Variety tunaiweka hapo. Na wamama wakija kliniki tunawasomesha. Tunakuanga asubuhi wakikuja wanangoja kuona daktari, atuambii ati wasimame awaonekane na daktari. Wanapongoja pia tunawakibizi na kuwasomesha. Tunawasomesha chakula inayofaa kwa watoto. Tunaitanga complementary feeding from 6 months. Tunaweka variety. Variety tunasema kukuwe na energy, chakula kupatia mwili nguvu na joto, kukuwe na chakula ya kujenga mwili, kukuwe na protein, kukuwe na vitamins. At least chakula 7 juu ya 10. Alafu mama ile kiasi anapea mtoto ni kiasi gani? Thickness inakuanga ni thickness gani? Na frequency, asimpee asubuhi na ampe tena jioni. Ampatie ile frequency inahitajika. Masaa akikula asubuhi masaa 3 nampatia chakula tena, ndio tuone anaendelea kupata chakula mzuri.
Naam, huyo ni daktari wa nutrition ama lishe bora katika kaunti ya Machakos kwa jina Stella Mutinda. Kwa sasa wacha nikurudishe kwa studio tusikize wanayapi katika kuendelea kumalizia katika mada ya leo. Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Enoch Musui.
Naam, asante sana Enoch Muswi, na asante kwa wakati wote kuchangia mada kila tunapokuwa ndani ya Jukwaa la Afya. Mtazamaji, dakika zetu zimesalia chache, kwa hivyo fursa hii nitakuwa naitumia iwapo kutakuwa kuna maswali tu yaje daktari aweze kuyajibu, lakini iwapo tutakuwa tunasubiri maswali, daktari hapa, naomba katika hii meza yako umweleze mtazamaji wetu hapa, maanake kuna vyakula ambavyo vimepikwa, kuna maboga katikati, kuna matunda na kuna zile ambazo tunaita ni viungo pale kando. Mtu kawaida apendelee kula sehemu gani ya vyakula hapo?
Sasa katika hii meza yangu utaona kuna chakula hiki. Chakula hiki tunakita dead food kwa sababu ni vitamu tu kwa taste buds but poisonous to the cells inapofika kwa chembechembe za mwili. So hiki tunakiondoa, na kama tutakula tutajaribu kutumia mkate ambaye ni whole meal, ambaye siku hizi nitakwambia hakuna brown bread.
Kweli.
Ni food color na bread crumbs zinachanganywa na unga. Exactly.
Hiyo ndio siri.
Hiyo ndio siri. Alafu inaitwa brown bread. So kama ungeweza kupika mkate kwako nyumbani, na ukiangalia katika ingredients ambayo tulikuwa tunapika mkate kitambo, ilikuwa na ingredients 4 peke yake. Siku hizi kuna vitu karibu 100 ambayo imepika mkate. That's no longer bread.
Atupatie ingredients za mkate mzuri ambao unaweza kupika nyumbani.
Kwa sababu mkate unastahili kutumia whole meal, unga wa kusiaga, alafu unaweka, kama wewe hautumii sukari wa kawaida, utaweka sukari kwa mkate, unaweka tu vijiko viwili mkate wa kawaida. Alafu unaweka yeast, alafu na unga na maji, hakuna kitu kingine. Hiyo ndio ulikuwa mkate ulikuwa unapikwa ukiwa kilomita mbali unasikia kuna ile harufu ya mkate inakuvuta mahali huko. Siku hizi mkate umepikwa kila mahali na huwezi sikia kama mkate unanuka, kwa sababu si mkate tena. Ule unga umekuwa extra bleached. Umenyang'anywa madini kabisa. Ndiposa tunaoita mkate, tunapoukula unakwamisha choo, hautaenda choo tena. So katika hizi vyakula viko pande hii, kuku wa kuchemshwa kwa mafuta, na si kuku, ni hormones. Ndiposa unaona siku hizi mtu anasema anakula vizuri, lakini anakula ule kuku wa hormones, anaanza kufura kama ule kuku. Baada ya wiki kadhaa ule kuku hufura mara moja, anakuwa kuku mkubwa. Kwa sababu si kuku, that is not the way kuku inastahili kulewa. Lakini kwa sababu ile madawa tunadunga na zile vyakula tunazipea, kuku anafura. The same thing ikiingia kwa mwili wako itakufurisha the same same way. Na ndiposa tunasema tule kuku ya kienyeji. Kuku ambaye ni free range. Free range ni kusema unaachiliwa, unajitafutia chakula, unapea ngano, unapea wimbi, unapea mahindi. Huo ndio kuku ambao tunastahili kukula kwa sababu umekula kile chakula. So vyakula ambavyo tunastahili kutumia wakati
Lakini ngoja kidogo nikurudishe nyuma. Unajua kuku hao ambao umewataja hivi sasa, kuku wa kisasa, hatuwezi kuwaepuka. Na kama mfano mtu awe hajapata wa kienyeji, ana hamu ya kula kuku ili aweze kupata protein, kuna namna pengine tunasema tuweze kumchemsha ama tumpike mchuzi, itakuwa ni sawa mara moja moja, ama tusile kabisa, tuachane naye.
tunasema let your food be your medicine and let your medicine be your food. Unapokula ile sumu kidogo kidogo, kwa muda utakuja kukuletea madhara. Tunasema okay, once in a, there is cheat day. Unasema once in a blue moon. Lakini nakwambia hiyo once in a blue moon kwa sababu hautapata ule kuku wa kienyeji na hautatia bidii, kwa sababu unajua nikienda pale nitachukua ule kuku wa kuzunguka na niuweke kwa mwili. Hakuna siku utapata kuku wa kienyeji kwa sababu hautakuwa na ule hamu ya kutafuta. So mimi husema hivi, kama haupati kuku ya kienyeji, jaribu kula red meat. Na red meat usichome. Na red meat ukule kwa kiwango kidogo na ule na mboga. Na red meat usikule usiku. That is the problem. Kula asubuhi ama mchana, usile red meat usiku. Kwa sababu kumbuka haina fiber, haitasiagwa haraka, inachukua muda mrefu kusiagwa ndani ya tumbo. Kwa hivyo jioni tunasema hivi, kula mboga jioni. Na si jioni ya saa 7 ya usiku, si jioni ya saa 5 ya usiku. Na ndiposa
Kwa hivyo kama unatoka kazini saa 6 usiku usile wewe, ulale.
ya, ama utengeneze smoothie. Kwa sababu itakuwa rahisi kusiagwa. Ukikunywa smoothie, ukioga kabla utoke kuoga ufanye 1 2 3, at least itakuwa imesiagwa kiasi.
Haya.
Lakini kuja usiku unakula ugali na nyama, my friend. Tumbo, na ndio unaona watu wengi, millions of people, wacha nikwambie siri leo. Millions of people wako na shida ya tumbo. Wameenda kwa madaktari. Kama kuna dawa inakunyiwa sahi Kenya, ni dawa inaitwa antacids. Dawa ya kutuliza asidi kwa tumbo. Kwa nini? Kwa sababu tunachanganyisha chakula vibaya, tunakula wakati ambao haufai, tunakula chakula na maji, tunakula tumechelewa.
Na chakula ambacho tunakula kina mafuta mingi, kina sukari mingi, kina chumvi mingi. Na ndipo tunasema hiki chakula ni kibaya. Si kibaya kwa nini? Kwa sababu kimewekwa viungo zaidi.
Daktari, naambiwa nina dakika moja tu tuondoke.
Okay.
Sijui utaisemea nini dakika hii?
Nina mengi ya kusema na nina mengi ya kufundisha, lakini kwa sababu ya muda niko na nambari ya simu. Mtazamaji mimi angetaka kunifikia, nina nambari ya simu 0723 390 411.
Zungumza Kiingereza na kuruhusu.
Okay, asante sana. 0723 390 411, 411. 0723 390 411. Dr. Rose John, a naturopathic doctor, na katika mtandao Adams Natural Health Center, that is Facebook page.
Asante.
Yes.
Tungependa kuongea mengi lakini kwa vile muda hauturuhusu nadhani umefanya vizuri kuwapatia pale ambapo watakupata. Na wakati mwingine basi tutakuita ili uje utueleze mengi mengi. Lakini kwa sasa niseme tu asante sana, maanake mafunzo uliotupatia na hakika sote pia hapa ndani tumejifunza mengi kuhusiana na darasa hili la leo.
Nashukuru.
Mtazamaji, kufikia hapo basi sina la kuongezea ila kusema asante sana kwa muda wako ambao umetumia kutizama Jukwaa la Afya. Naitwa Mwanahamisi Hamadi na kutakia mchana mwema. Kwaheri.